Hosea 4:6 nisomee.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Yes. Mimi nami nitakukataa wewe.
Point.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakufanyaje?
Nitakukataa wewe.
Nitakukataa wewe. Maanake ni kwamba ili uangamie ni lazima uwe hauna maarifa. Kama una maarifa hauwezi ukaangamia, na maarifa ndiyo yanayokusaidia wewe Mungu aseme na wewe na azungumze na wewe na umwelewe yeye. Ili shetani aweze kukuangamiza utumia maarifa, na wewe ili uweze kuelewa na kushinda unahitaji maarifa, na kuna njia mbalimbali za kupata maarifa. Hivi ninavyofundisha unapata nini? Maarifa. Umetoka mbali, umekuja mahali hapa, shida ni kuja kupata nini? Maarifa. Hakuna kitu cha msingi sana hapa duniani kama maarifa. Simu ili iweze kufunction sawasawa yalihitajika maarifa. Ngoja nikwambie, kuna mtu ana maarifa ya kutengeneza kioo, kuna mtu ana maarifa ya kutengeneza bodi la juu, kuna mtu ana maarifa ya kutengeneza hadi screen touch. Ni watu tofauti tofauti. Ndio maana hata gari unapolipeleka kwa fundi, fundi anayeshughulika na bodi, anayeshughulika na injini ni mwingine, anayeshughulika na masuala ya matairi ni mwingine. Maanake kuna maarifa mbalimbali.
Amen.
Ili uendeshe gari unahitaji maarifa. Sasa ni hatari sana wewe kuwa Mkristo usiyekuwa na maarifa. Maarifa yanakusaidia, na ili sauti ya Mungu uweze kuielewa na uweze kuchukua hatua unahitaji maarifa. Samueli alipokuwa anajiliwa na Mungu, Mungu akimuita, kwa sababu hana maarifa kuhusu sauti ya Mungu, hana maarifa kuhusu maelekezo ya Mungu, ilimbidi akimbie kwenda kwa Eli. Na alipokuwa anaenda kwa Eli, yeye alikuwa anaamini Eli ndiyo anayeniita mimi. Lakini mara ya kwanza anaenda, Eli anamwambia hapana, sio mimi. Mara ya pili anaenda, Eli anamwambia hapana, sio mimi. Alipoenda mara ya tatu, kwa sababu Eli ana experience, ana uzoefu, ana maarifa, ana utaalamu, akajua oh, huyo ni Mungu anataka kusema naye.
Amen.
Maarifa yanakusaidia kupembua sauti ya Mungu, kumjua Mungu anataka nini, kumjua Mungu anasema nini. Kama huna maarifa huwezi kumjua Mungu anasema nini.